Mahakama ya Isiolo, wazee kutoka jamii tofauti, wananchi na washikadau kutoka mashirika tofauti wamehudhuria siku ya wazi mfumo wa kutatua kesi nje ya mahakama AJS iliyofanyika katika mahakama ya Isiolo kwa lengo la kuhamasisha matumizi ya mbinu mbadala ya kutatua migogoro. Hafla ikitangulizwa na matembezi mjini Isiolo kama njia moja ya kutoa hamasa. Akizungumza wakati wa hafla hiyo, Judge Sophie Chirchir amesema kuwa mfumo huo umeonyesha mafanikio makubwa ambapo kesi 131 kati ya kesi 168 zilizowasilishwa zimesuluhishwa kupitia AJS, sawia na zaidi ya asilimia 80 ya mafanikio.
Our aim was to try and sensitize the public about the use of the alternative justice system and the fact that this system does normally actually exist. Isiolo Law Courts and Isiolo County is actually the pioneer of the alternative justice system. It has been running now for a number of few years, and the results are very, very impressive. Since the year 2022, up to date, we've had 168 cases falling under the alternative justice system, and so far 131 have been resolved. And that is a good performance rate, actually rating at 60, at 80%, which is very, very high and very, very impressive. We encourage parties to try and resolve cases through alternative justice system. And we can actually virtually resolve almost all the disputes through that system. However, we have a few cases that we don't encourage alternative justice system. Cases of defilement of children are very sensitive. So you'll not find the court referring those cases to the alternative justice system. Of course, we also have other serious crimes like terrorism, corruption. We don't allow those ones to be resolved through the alternative justice system. But aside from that, all the other cases, you can actually go to the elders. Isiolo is, should I call it cosmopolitan town and county actually. So what has happened is that we have elders who are ready to resolve disputes amongst the communities that are residing in Isiolo.
Kwa upande wao, Abdullahi Gonjobe na Sheikh Ahmed Sett kutoka jopo hilo wamehimiza wananchi kutumia mfumo huo hata katika migogoro ambayo haijaripotiwa kwa polisi au kufikishwa mahakamani, wakisema AJS hutoa nafasi ya kupata suluhu za amani kupitia mazungumzo na maridhiano.
Haji Gonjobe, mimi ni chairman ya Council of Elders. Kwa upande AJS nawakilisha Council of Elders yote katika Isiolo. Nachukua hii nafasi kushukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuleta sisi hapa pamoja. Leo hii tumekaa kwa kikao muhimu sana ambayo kikao ilikuwa ni open day ya AJS. Jambo mengi imezungumzwa hapa, watu wengi hawangeweza kujua hii habari, pata hii habari, wamepata hii habari ya kwamba AJS inawatumikia bila pesa, bila kutumia resource yote. Wazee wako tayari kufanya hiyo kazi. Mmesikia vile Justice yetu alisema ya kwamba tumepunguza ile urundikano ya kesi katika koti hii. Sisi ndio tumejitolea hivyo. Wazee hawa hawakuli mshahara, wanafanya kazi usiku na mchana, tuhakikisha ya kwamba inapatikana salama katikati ya familia ambayo wanaishi katika Isiolo, kwa sababu bila watu kusikizana hatungeweza kuwa na maendeleo, hatuna usalama, hatungeweza kuwa na mambo mengi, hata afya pande kwa kama hakuna usalama. Kwa hivyo tunasema watu wachukue hii chombo kama chombo ya maana kwao, waitumie, wajue ya kwamba hata tuko na ukumbi yetu hapa. Hii ukumbi imefunguliwa kwa sababu ya wananchi. Wananchi wakuje wamalize kesi yao hapa.
Tukitaka kudumisha hadhi na heshima ya AJS, lazima tuweke amani kipaumbele, hasa kwa vijana wetu na wananchi wetu.
Kwa hivyo maana ya AJS ni kuhakikisha ya kwamba amani, uwiano inapatikana kati ya binadamu. Sawa? Mwenyezi Mungu ametuumba mataifa mbalimbali, kabila mbalimbali, lakini pia akatuelekeza wale ambao watatumia hiyo kwa kugonganisha, kwa kupiganisha, amewalani na amewachukia. Kwa hivyo tunaomba tafadhali sana, matatizo itakuwapo, ilikuwapo, inapotokea kati ya bibi na bwana, taratibu kwa heshima, wazee wako.
Waziri wa fedha jimboni Lucy Kaburu anayemwakilisha gavana wa gatuzi katika hafla hiyo amedokeza kuwa serikali ya kaunti itazidi kushirikiana na wazee wanaotekeleza mfumo wa AJS.
And it has also been a very good forum for creating awareness and sensitization to our communities and also to us, the staff of the county. We are very grateful to the judiciary for organizing such an event. It has been a journey, and us as a county government, we've been walking through this journey together with the judiciary. Today, our elders, we've earned the good work that you've done to our communities, the workload that you've reduced to the judiciary, and also to us as a community, not only solving those issues, we've benefited from them because they even give knowledge to the communities on how to correlate and to live together with each other. As a county government, through Governor Abdi Guyo, he has committed to work and support the AJS system until they achieve their goal. He usually insists that we have to work together as a government, county government, national government, NGO and partners, and our governor insists on collaboration and partnership because we cannot achieve the big agenda of the government while working alone. So it is our initiative to support. From the previous years, we've been supporting the activity through different aspects, and also this coming year, we have many programs and many initiatives to support the same, because the governor came up with all departments to support the peace and security in the county, the Peace and Cohesion Department, also the Civic Education Department, so that we can go around the county educating our communities on what is important and what is good to do. Through this initiative, also Governor has given a commitment to support the 15 elders who will be going to Embu for the bigger agenda of the same system, and we are sure that it will bear fruit and it will still support our communities. As a government, we know peace and security is key. There is nothing even judiciary cannot go on with its business when there is no peace and security. And as a government, we've collaborated with our security officers in the county, having many forums, engaging with the communities to the baraza level to make sure that peace and security is in Isiolo County. So we are looking forward to supporting, and we are committing to be part of the journey as we achieve this big agenda from the county government of Isiolo. Thank you so much.
Kwa upande wake, jaji wa mahakama ya mazingira na ardhi Ogutu Mboya ameitaka serikali ya kaunti la Isiolo kutafuta suluhu ya ardhi anayosema ni kichocheo kikubwa tu cha migogoro hapa jimboni.
I know that in Isiolo there are very many pertinent things, but one of those ones is land. And I must confess that Isiolo portends a lot of danger in the area of land. In fact, I always say Isiolo is like a living minefield. Yeah? Ile inangoja kulipu. It may be 5 years, it may be 10 years, right? But I want to say this, and this should go to my good brothers and sisters sitting at the county government. There is a lot that has not been done, right? Which is actually the center of a lot of conflict here. Starting with it, Cities and Urban Areas Act appears not to have been read, and if read, to have been implemented.
Because you certainly do not know where is the scope and extent of the urban. You do not seem to know where is the extent of the municipality. And it is important because the moment we know this boundary, then we know we segregate between community land and public land belonging to the county government, right? And this now gives us a lot of trouble because we have to fight where is community land, where is public land, and who is who. I want to ask those of our elders that please profess honesty, integrity, and be true elders. Sindio? So that whatever agreement you procure, it is one that is informed by understanding. AJS looks at both preventive and curative. Let us not wait for the dispute to occur, then we AJS them. We can also adopt and deploy preventive mechanisms.
Kamanda wa polisi jimboni Isaac Sang akitoa wito wa mfumo huo kuanzishwa katika vituo vya polisi ili kusaidia mrundiko wa kesi zinazofikishwa mahakamani.
Yes, on behalf of the National Police Service and the Prison Service, the Uniform Services, I would wish to make my remarks that we, as the Uniform Services, we are part of the judicial system. And for a very long time, we used to read in papers that there is other alternative justice system, but we never believed that it will come to us one time. Though we had alternative judicial system there before, being held by wases and maybe the religious leaders, but it was not recognized. We really value that our judicial system has been actually upgraded. And now that we have this judicial alternative justice system, we echo and we want that effort to be implemented fully. We know that even at our police stations, there is a lot. There are many cases being reported at the police station. And all those cases is being handled none but other than maybe the OCS or even the base commander in terms of maybe traffic cases. And you find that some other cases that happen, the victims, they will always come and seek to be given a chance so that they can maybe negotiate and maybe resolve at that level. But again, because we didn't have a policy, yeah, we didn't have a policy. So it is good now that the judicial system will consider so that if they think good enough, we can have some places at the police station whereby we can create and maybe construct some buildings whereby when people have dispute, we can show them maybe to sit down and maybe resolve it before even we decongest our courts, maybe with very, very small cases. So we know that this was said that the alternative justice system at the courts are working very hard. We also need it to be created at our own police station. And soon and very soon, we shall have one at the police station from Isiolo. Kuna cases mingi sana za mashamba. Ukikuta hii area yetu ya Isiolo, there is a lot of cases. Watu wanapigana. Ukiuliza hii vita ilikuwa ni ya nini, unasikia ni ya shamba. Na ukiangalia tuko na viongozi katika county level. Tuko na ofisi za lands ambaye siko hapa. Watu wanaumizana. Tunajiuliza kwa nini tuende kotini tutatue kesi za mashamba kotini? Na kuna wazee wamesaliwa wa zamani wanajua history vile shamba ilikuwa. Kwa nini tutatue mizozo kama hizo?
Ni mfumo ambao umeshabikiwa na wanenaji tofauti wakati wa hafla hiyo ambayo ileta pamoja mashirika tofauti ikiwemo Catholic Diocese of Isiolo, CDI, CRS, Plan International, MDP miongoni mwa wengine.
May not be remunerated directly. But your work is more than just deciding that issue. Kazi yenu inahusu Kuletanisha watu pamoja, kuwe na kuambatana na mambo yawe, familia iwe iko na utangamano. Lakini kile ambacho sote tungefurahia na tunafurahia ni kuona kukiwa na suluhu katika mambo ambayo yana affect community zetu. Tunajua katika sheria zetu za Kenya, serikali, the state should be the protector of justice, si ndio? Na kuhakikisha kila mtu anapata ku access that justice. Na kati ya watu wetu sio wote wataweza kwenda kotini, zingine tunafanya through AJS. Lakini pia we recognize that sio kila mtu, sio kila kesi ama jambo litatatuliwa katika kikao cha AJS. Zingine zitahitaji, labda ni issue inaguza sheria sana.
Ile tu sehemu ambapo sisi kama idara tumesema kuwa tutaingiza mikono yetu kufanya AJS ni zile kesi ambazo zinahusu ulawiti wa watoto. Nimefanya kazi sehemu mingi, lakini ningependa kuwashukuru watu wetu wa Isiolo. Ndio kuna kesi kama hizo, lakini they are not as rampant as they are in other parts of this country, and we should thank God for that. Inamaanisha kuwa hata tukisema kuwa kuna vijana ambao wamepotoka kidogo kwa sababu ya mambo ya mihadarati, hawa vijana ni watu ambao bado tunaweza tukawarudisha laini, na hata hii diversion mimi naweza nikawasaidia wakiletwa kotini hiyo mihadarati, si lazima ni washtaki wote. Many of them can benefit from counseling, treatment na vitu kama hayo, lakini mkumbuke ile kitu ambacho nimesema, hatutaingiza mikono kufanya AJS kwa mambo ambayo inahusu ulawiti wa watoto, sivyo? Hapo tuko pamoja, watu wangu wa dini, watu wazee na the other sector ambayo iko hapa.
Tukikuja kwa mambo ya AJS, that is the reason tuko hapa. Mkiona mawakili hapa wazee wanaona kama tunakuja kupiga vita AJS. Hatuko hapa kupiga vita AJS. Inatusaidia pia, sababu sisi pia tukienda kotini kuna yale makesi ambayo yanakuumiza kichwa bure na yanaweza tatuliwa kinyumbani bila kuzozana hapa kotini. Sisi wote ni kuhakikisha kuwa AJS inafanya na watu wanapata haki sehemu zote za hii taifa letu. Kama mawakili bado tutaunga kauli mbiu ya AJS na tunahakikisha kuwa tutaendelea kuisupport, na Mungu awabariki na aendelee kuwahifadhi kwa ile kazi nzuri ambayo mnafanya, na muwe na siku njema. Asanteni.
Na jambo ambalo nimesemea kwa AJS, hawana budget na wanafanya kazi ya raia, si ndio? So tunaomba ya kwamba as you consider, ni vizuri wa consider wana budget zao wanapofanya kazi, at least were considered when they are working, wapate at least kitu because wanafanya kazi na wanatoa kodi, si ndio? So ni need wawe considered. Kama sasa ndio budget inatengenezwa, si ndio? So we need wapelekwe pale at least wasikie kwamba ile kazi wanafanya itakuwa ni sawa.
Wito siku ya leo ni kwamba sisi wote tushikane mkono, tusaidiane, tuhakikishe ya kwamba haki vile wimbo wetu wa taifa unasema ni haki ni ngao na mlinzi, na inaanzia sisi wote. So tunazidi kuhakikisha ya kwamba tutashirikiana na mahakama, kaunti yetu ya Isiolo na washikadau na wadau mbalimbali kuhakikisha ya kwamba tunatembea safari pamoja ya kuhakikisha ya kwamba tunapata haki kwa haraka, kwa bei rahisi na jumuishi, na ili tuweze kukua na endelevu na ustahimilifu wa pamoja kama jamii.
Jina naitwa John Barnabas, nafanya na the Catholic Diocese of Isiolo kwa mradi najiita the Horn of Africa Gateway Development Project. Ni mradi ambayo tunafanya ujenzi wa barabara kutoka hapa Isiolo all the way to Modogashe. Na pia tuko na partners wetu ambayo tuko joint venture ambayo wanajiita Kanko. Asante.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.